Kwaje brother?
Poa poa.
Kama kawaida.
All right, all right.
Ni mwaka wa tatu sasa huu tunaelekea katika tamasha la Mwananchi na umekuwa ukiperform katika matamasha yote.
Yeah.
Una nini la kutuambia ama mashabiki zako wategemee nini kuhusiana na siku ya kesho?
Watu wategemee show kali yenye surprises za tofauti kabisa na vile ambavyo wamemzoea Chege. Kwa hiyo kwanza naamini uwanja unajaa, tunaujaza, kwa hiyo itakuwa ni burudani ya kipekee sana kesho, siku ya Mwananchi, Dar es Salaam.
Moja ya ngoma yako tumemsikia ukimtaja Haji Manara. Kwa nini umeamua kumtaja Haji Manara?
Kwa sababu Haji Manara ni Bugatti.
Sawa.
Yeah.
Mashabiki wa Yanga wanasema wanakuja kuujaza uwanja na wapinzani wenu wanataka kusubiri kuona hicho kitu.
Yes, of course.
Tukiacha licha kujaza uwanja na kuna kutakuwa na surprise za aina gani nyingine?
Yaani surprise waga itajwi, lakini tegemea kabisa tamasha kubwa kama hili, uwanja umefurika watu milioni 60, ni tamasha ambalo artist unatakiwa ujiandae ufanye kitu ambacho tofauti kitabaki kama alama kwa mashabiki wote wa Yanga na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava.
Tukiacha performance yenu, lakini pia kutakuwa na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Zanaco. Na mchezo ambao watu wengi wanaotarajia kuona mchezo utakuwa mzuri.
Yes. Yeah.
Kwa upande wako Chege, mchezo unaupa asilimia ngapi kwa Yanga kushinda?
100% ya ushindi. Kwa sababu Yanga ujue tuko vizuri, tumesajili vizuri, tuna hamasa. Yaani unajua tuko happy eh? Kwanza tuna hela nyingi sana eh? Kwa hiyo watu wategemee mambo mazuri tu, ushindi.
Sawa, na tunaiona nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Yeah, kwa sababu ndo mwanzo tumeanza, usajili umeanza hivi. Watu wategemee msimu unaokuja na mashindano mengine yanayokuja, Yanga kufanya vizuri zaidi ya mwanzo tulivyokuwa.
Naona umevaa jezi ya mpira, sio jezi yenye makorokoro. Una nini la kuambia?
Nimevaa jezi yenye thamani kubwa. Achana na mambo ya makorokoro na manini. Jezi yetu ina thamani, au sio bwana? Sisi tupo, hii jezi sasa hivi inauzwa 80,000 kwa sababu zimeisha zote. Kwa hiyo bei imejikuta inapanda tu kutokana na ubora, watu bado wanaitaka. Kwa hiyo bei imepanda ni 80,000, kesho laki.
Hii imekuwa ni mara tatu Yanga kila itapotoa jezi lazima ifike kwenye level 80 iwe laki.
Kwa sababu wanatoa jezi ambazo zina quality inayotakiwa na mashabiki wake. Mtu hawezi kununua kitu ambacho au kukipenda kitu ambacho hakina quality nzuri. Ukiangalia hii jezi ina quality nzuri sana. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wamekimbilia kununua jezi, zimekata.
Tunaona umevaa jezi namba 7, ina maana gani?
Yes, tumemrudisha kiungo mchezeshaji pale United.
Cristiano Ronaldo.
Yeah, Top Shutter 7.
Sasa tutegemee kumuona Jada akiwa katika uso wa rangi hiyo.
Uzi wa njano, kesho nitapiga naye picha akiwa amevaa uzi wa njano. Umeandikwa Jada 7.
Okay, watu wanazungumza kwamba sasa hivi watu wengi wanatamani kurudi Yanga. Haji ana msemo wake ulipo tupo. Chege, kwa upande wako wasanii unakaribisha vipi kurudi Yanga?
Sisi tumeamua kurudisha watu wote. Tumemrudisha Bugatti, Bugatti ujue Yanga yule. Zamani mlikuwa mnaongopewa tu. Turudisha Haji, rudisha Ronaldo. Tuwarudisha wote, pukupuku wote wanarudi huko.
Bana, asante sana kwa time yako Chege.
Hamna noma.
Waambie neno moja mashabiki zako.
Mimi nawapenda, tukutane kesho kwenye siku ya Mwananchi. Aha.
Saidie mwanangu. Kwaje mwanangu?
Poa poa.
Top Shata.
Yeah.
Nimeona jezi ndio inaongoza kwa kuuzwa na kwenye mauzo imemalizika.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa wa kwanza kabisa kuiwahi jezi?
Mimi ni mtu wa ndani. Kwa hiyo kama mtu wa ndani lazima nipate jezi yenye ubora. Yeah.
Okay, kwenye tamasha la kesho tunaona Chege yupo, lakini Temba na Nature wote wapo. Tutegemee kuona show ya pamoja?
Sio maswali ya kuniuliza. Wewe ulizia maswala ya performance kesho zitakuwaje. Usiulizie nani na nani watafanya nini. Wewe tegemea show kali kutoka kwa Top Shutter 7. Yeah.
Nimesikia da mpaka Molo pale ndio maana nikashtuka.
Yeah, of course. Wewe mimi na mangoma kama 800, kwa hiyo wewe usitegemee pale nimefanya rehearsal, napima mic, speakers zinaliaje. Kwa hiyo vitu ambavyo nitakuja kuperform kesho navijua mimi na timu yangu. Yeah.
Kuna ile ngoma ambayo nimeona umefanya kwenye Lieso, inaonekana ni mpya.
Yeah.
Imechukua muda gani kuiandaa?
Ile imenichukua kama siku mbili hivi. Yeah, kwa sababu nimeifanya ngoma ile hususan kabisa kwa ajili ya timu yangu Young Africa. Yeah.
Okay, Ngaso mvunja nasi kwa ugoko. Kesho mashabiki watajaa mapema sana.
Kabisa.
Wategemee surprise kutoka kwa Chege ipi?
Surprise ni lazima, lakini surprise sasa ukishasema neno surprise inabidi kwa Google maana surprise, siwezi kukwambia. Yeah.
Okay, tumeona ni mwananchi wa muda sana. Kesho Yanga anacheza na Zanaco. Zanaco ni timu nzuri sana. Ukitoa Zanaco kuna Zesco. Unategemea Yanga itakuwa na mchezo mzuri na kuweza kupata matokeo ikiwa mtu kama Lydia Ucho inawezekana kawa yupo, Mokoko pia inawezekana kawa yupo.
Mimi sita kuongea maneno mengi sana na kuachia neno moja tu. Nobody can stop Yanga.
No bare?
Can stop Yanga.
Haina noma mwanangu.
Thank you.
Asante sana.